Msimu wa kwanza kusajiliwa Topland ndo msimu ambao nilifanya vizuri. Baada ya kufanya vizuri nikachaguliwa na kocha kuja kwenye mchujo wa timu ya taifa. Baada ya kuja kwenye mchujo wa taifa nilifanikiwa kufanya vizuri, lakini ikawa sikufanikiwa kusafiri kwa sababu nilionekana bado bwana mdogo kutokana na mwili. Nakumbuka safari ya France ya kwanza ambayo alienda, jina langu lilikuwepo, lakini lilikuja kukatwa baada ya kuonekana bwana huyu bwana bado mwili wake na umbo lake inaonekana bado bwana mdogo. Ikabidi atolewe mchezaji mwingine kutoka Dodoma, bwana Mkindi, alienda kwa nafasi yangu.
Sawa sawa.
Lakini nafasi ilikuwa ni ya kwangu na jina langu lilishapita kutokana na mazoezi na kila ambacho kilichowekwa na kocha nilifanya vizuri. Lakini sasa kutokana na umri na umbo nilokuwa nalo nikaonekana bado bwana mdogo, nikaambiwa nipewe mwaka mmoja.
Ulijisikiaje kitendo cha wewe kuondolewa kwenye listi ya watu ambao wanaenda Ufaransa?
Naweza kusema katika maisha yangu ya pool ni siku ya kwanza ambayo niliumia kuliko siku yoyote, kwa sababu nilikuwa najua niko tayari kwenye kikosi na nilikuwa naamini tayari nasafiri, lakini nilikuja kupata taarifa dakika za mwisho kwamba bwana imeshindikana kutokana na 1 2 3. Alipewa maagizo kapteni, akaja kuniambia. Nilijisikia vibaya, nikarudi hotelini nikapumzika, lakini sikukaa sawa, ilinibidi nisafiri. Nilivyorudi klabuni kwangu, mzee wangu akaniambia bwana, hebu nenda nyumbani pumzika kidogo, relax. Nikaona ni sawa, ilinibidi nisafiri nirudi hadi Moshi. Nakumbuka nilirudi Moshi nikakaa wiki nzima nyumbani na sikuwa na furaha wala amani, sikutamani kuona hata wakiwa wanaondoka wenzangu kwa sababu nilikuwa naumia sana. Lakini nashukuru Mungu, baada ya safari ile ilikuwa ni chachu kwangu, kwa maana ilinifanya nisikate tamaa na kuendelea kufanya mazoezi zaidi, kuamini ule muda ambao wenzangu wameenda kwenye mashindano, ule ni muda ambao mimi natakiwa nifanye mazoezi zaidi ili wakirudi niwe zaidi ya wale wote waliokuwa kule. Hata kama nitakuwa mdogo kiasi gani, kama nitakuwa best kuliko wale wote, sitakuwa na sababu ya kubaki.